Sabrina, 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 Sabrina. Moyo kageuza bongo movie, kaweka waidi muone, kuonja adha ya tabu imebidi, kikombe hiki akinywe, usikate tamaa, amini kuna kesho, pambana, adui hatoki mbali. Sabrina, kikulacho lazima ni chako. Kama mji unapondwa mawe Madina, sembuse wewe Sabrina, kisa hatujui, shida hatujui, sababu hatujui, nini sasa hatujui.
Sasa nataka kupeleka sehemu, anataka kupeleke wapi? Kwa nani?
Mimi nimesema nikwambia tunataka tumshughulikie yule mdogo wangu.
Sasa sema yule mtoto kasema kila kitu kasema yule.
Sasa si yule mdogo wangu anavyokutokana na matatizo, shoga yangu lazima nimwambie nisaidie.
Ah, kwa hiyo unataka kupeleka kwa mganga?
Eh, kwa nataka nisaidie. Wewe hali ya mdogo wangu si unaiona.
Maria, kama mnataka kuendelea kubishana, nendeni kwenu.
Ugomvi hakuna shoga yangu. Hakuna hata ugomvi.
Hivi unajua tunanipigia simu nilikuwa nasikia makelele Maria, eh?
Sema huyu tu yule. Hamna shoga yangu, labda utakuwa umesikia vibaya huko uliko. Hakukuwa hata na makelele.
Nishakwambia mambo kwa mganga mimi sitaki kuyasikia. Sasa tumemle ndani tumeshakuwa ni tafrani. Udenda kila kona, kwenye mikeka, kwenye magodoro. Mpaka tusije kukata kwenye kochi. Denda wa mdogo wako. Wewe unataka kwenda kwa waganga? Haya, ushoga ndio hapo kwa waganga, kwa hiyo ushoga atakusaidia nini huyu? Eh? Nyumba yangu mwenyewe na yani naishi kama sio kwangu. Kila kona, mara kakojoa mara. Okay, nisikize kwa makini. Huyu si ndio shoga yako? Ukamchukue sasa mgonjwa wako ile ndugu yako ile anaitwa Maudenda, yale anachafua mle ndani kwenye masahani, kwenye vikombe, tunachota kwenye maji kwa la. Mlete hapa.
We, heshima kitu cha bure kaka. Mkumbuka upo uwanjani kwa watu. Sawa eh? Umejipanga huko ulikotoka mpaka umefika hapa.
Wewe unamfundisha mke wangu uchawi?
Maria, unasikia matusi wewe?
Habari zenu
Maria, beba mtu wako ondokeni.
jamani, kuna nini hapa? Mbona kelele hivi?
Nani? Mimi naye hatugombani shoga yangu.
Ondokeni. Wananiita mimi mchawi, mimi mchawi.
Shangazi, kuna nini? Shangazi, ni kweli, kwani wewe sio mchawi? Mambo unayoyafanya hapa unafanya humu ndani, naona mauzauza huko nje ndo utashindwa.
Wewe mauzauza gani ulioyaona? Mauzauza gani toka umekuja hapa umeona mauzauza?
Hayo unayofanya hata ankoli anajua. Sasa hadi majirani wanatoka huko wanakufuata wewe tu.
Waulizi wana uthibitisho.
Anamfundisha mke wangu uchawi huyu.
Hivi wewe Maria, ndio kilicho watuone nyumbani kwenu kuja uwanjani kwangu kuja kunitukana?
Ndio maana shangazi, nakwambia achana na hayo mambo, unadhalilisha nyumba yetu.
Hebu kwanza nawe kaa kimya. Kaa kimya.
Saa nini hapa utajaza watu sasa hivi hapa.
Kaa kimya, muulize mchawi ni kuhusiana wanga. Maria, unamsikia mume wako alivyokuwa hana adabu, si ndio eh?
Anamfundisha uchawi huyu.
Unamsikia mume wako alivyokuwa hana adabu eh?
Kumbe shoga yangu.
Wewe hamna cha shoga yangu, beba mume wako ondokeni bwana.
No. Sasa namsikia yule mtoto mdogo, nasemaga mtoto mdogo. Huyu tena angalia anti yako naye anasema vile vile wewe mchawi. Kwa mimi hapo mnanichanganya.
Sister, sister.
Shangazi, sasa nini?
We dada. We dada ulikuwa mrembo sana. Mtaa mzima huu tulikuwa tunasema udada mrembo, mumeo hatumjui. Inawezekana unakula nyama za watu.
Aniambie na umefanyiwa nini?
Huna hata huruma we dada.
Na wewe umefanyiwa nini hapa?
Wewe ni mang'wesa wazi wazi. Wazi wazi.
Wewe umekosa maneno ya kuongea, si ndio?
Yaani wewe ni mchawi, mchawi na mchawi tena.
Shangazi, acha hayo mambo. Ona sasa watu ushaanza kujaza watu hapa, kuna maana gani?
Usitufanyie haya mambo bwana.
Umeona mke wangu cha nakwambia?
Mimi nilikuwa sijui mume wangu.
Kwa hiyo unaposema mimi nilikuwa sijui mume wangu, wewe na mtoto wa kike unakaa unaamini, si ndio?
Haya, kwani vipi tena jamani? Mbona kuna kelele kelele mmejaa kama kuna
Yaani nashangaa wamekaa wanaongeongea sana.
Yaani kelele ulizozikuta ndo unatakiwa ukae usikilize.
Eti wananiambia mimi mchawi. Hivi unawaelewa hao?
mchawi?
Nauliza swali, nikimhamisha Semeni mme wangu nitamuona na nitamuona vipi na wakati ule mtu amekufa? Mbona nichanganya wewe kijana? Ndio kwanza nakuona leo unakuja na kunipa maneno mazito kabisa. Nikueleweje mwanangu?
Najua mama.
Hmm? Naumia mimi. Sawa, kwa sababu Semeni ni wifi yangu na Semeni ana kaka yake ambaye yule Malingo Saba.
Ah, Malingo.
Mimi siwezi kutoa uamuzi haraka bila kumpigia yule shemeji yangu. Basi subiri, nitamwelezea alafu nitakujibu.
Ukishamhamisha mengine yote niachie mimi.
Unanichanganya mwanangu, nikuachie wewe kivipi? Na wewe kama nani nikuachie?
Na ndio maana nikakwambia mama, niachie mimi. Hivi unavyoniona, mimi sio binti kama unavyonifikiria.
Kubwa mwenzangu, Nauliza, wewe ni mkubwa mwenzangu.
Sijamaanisha hivyo.
Ila naumia mwanangu, naumia, mume anauma.
Pole mama.
Mtu amefariki muda alafu leo mnakuja kunipa maumivu ambayo niliwasahau. Naumia.
Hivi uchawi unahusiana nini hapa? Mnatupigia kelele kama tupo sokoni, kwani kuna nini hapa?
Aswa wewe umetoka ulivyotoka
Hapa ni nyumba ya mtu jamani, ujue.
Na mimi kwetu hapa.
kuingilia mada zetu zisizokuhusu wewe.
Hapa sio sokoni, hapa sio kliniki.
Bora hata ulivyokuja.
Na, ni kweli kwa sababu gani? Mbona hao wanatupigia pigia kelele hata tuelewe shida ni nini kwani? Kwani shida nini?
Wametoka walipotoka, wanakuja eti mtu anakuja na mchawi. Afu huyu naye kaja kadakia ndio wewe mchawi. Wewe mtoto wa kiume unakuja unaongea kiujasiri kiasi hiko, una akili kweli wewe?
Hivi mna ushahidi na mna uhakika? Mbona mnapenda kulazimisha msuli kwa dela? Hapa ndo kwa mchawi.
Mambo unayoyafanya hapa unafanya humu ndani, naona mauzauza huko nje ndo utashindwa.
Wewe naye mauzauza gani ulioyaona? Mauzauza gani toka umekuja hapa umeona mauzauza?
Haya unayofanya hata ankoli anajua mambo unayotufanyia hapa, unadhani majirani ndo watashindwa kuyasikia?
Na wewe kitu gani? Maria, mchukue mume wako muondoke.
Wewe Sabrina, unasemaje? Mchawi kweli?
Na wewe kaa kimya Maria, wewe ndio umeyataka. Wewe kumbe naye una hata adabu wewe.
Hawa wote wachawi hawa, wote wachawi hawa.
Sikilizeni jamani, msitaki kulazimisha msuli kwa dela. Mnamlazimisha huyu mchawi, mna ushahidi? Sio mnaanza kwenda kufuga ndevu jela, mnaanza kutuambia wao mtuletee mikate su nini?
Waulize kwanza.
Haya, mkiulizwa kama huyu ni mchawi mtajibu kweli?
Kwa hiyo mimi napata shida, mdogo wangu anaumwa, anauguliwa, anahangaika. Shoga yangu utakuwa unajua wewe. Mpaka anti yako anaelewa siri.
Hivi wewe Maria, kuuguza unauguza wewe, mdogo wako na wewe ndani ya nyumba yako wewe, ukaje kunihusisha na mimi na mazoea kuingia ndani kwako?
Mambo gani?
Eh?
Shoga yangu, lisemwalo lipo kama alipo laja. Kwa nini usingiziwe wewe mchawi?
Basi subiri lije.
Nyinyi nyote wachawi.
Subiri lije.
Ujue baba, Mungu kaiumba dunia kama pambo. Kaumba ardhi, maji, wanyama na malaika pia. Mungu kaumba malaika kwa sababu wamwabudu yeye. Na pia baba, nishajua matatizo yako.
Tatizo langu? Matatizo yapi?
Ili kuepuka matatizo yako unabidi uswali tano.
Mke wangu, naomba unisikilize kwa makini. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Na nasema nimechoka kweli. Hatuwezi kitu tunaunguza mtu ambaye haponi, tunaunguza kila siku, tunahangaika hivi kwenda huku, mtu haponi. Angalau tuweze kama mashuka yote yaani ndani mashuka yote yameharibika, udenda kila kona. Mambo gani haya? Nishakwambia huyu mgonjwa wako simtaki mimi hapa kwangu. Si unanielewa?
Hivi mume wangu unaongea sana.
Ya lazima niongee kwa sababu hii kitu sipendi mimi.
Hivi kwa mfano angekuwa ndugu yako wewe ungefanyaje?
Okay. Kwa sasa sio ndugu yangu, nimekwambia ni ndugu yako wewe. Sasa nakwambia mimi simtaki. Chukue mgonjwa wako mpeleke kijijini kwenu, kijijini kwenu kwa ndugu zake pia huko. Mkamuuguze na nyinyi. Mimi nimechoka mke wangu, nimechoka sana. Siwezi haya mambo bana. Nimechoka. Hela zangu zote zimeisha, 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 zote zimeisha, nimemaliza kila kitu. Namsaidia ndugu yako tu ugonjwa. Mimi sitaki bana hayo mambo. Nimesema nimechoka kumuuguza ndugu yako mimi, nimechoka.
Sikiliza mume wangu, naomba basi nipe muda niweze kumsaidia ndugu yangu nione hali yake itapoishia.
Hii naongea ni mara ya mwisho. Na wala sitaki, na wala haitaki mimi niendelee kuongea yani kuhusiana swala la ndugu yako mgonjwa huyu.
Mume wangu, nipe muda.
Na halafu isitoshe nishakwambia toka siku zote. Bana mimi sitaki wagonjwa matatizo kama haya. Sasa kama tunakaa na vichaa. Halafu siku hizi
Kitendo cha kuja kuniambia tuungane mimi na wewe. Nasema tu alhamdulillah. Mimi namchukia sana huyu binti Semeni analicha shangazi huyu. Yaani namchukia vibaya. Unajua amesababisha makubwa mpaka natamani kulia. Amesababisha mimi na uzee wote sina hata mtoto.
Yaani ninakushukuru. Tutaungana na ninakuahidi. Nitampa adhabu ninayojua. Adhabu nitampa mimi ninayejua. Naamini binti Semeni hataonekana katika ulimwengu wa kiroho tena.
Maonge. Kwa hiyo uko tayari kushirikiana na mimi?
Ndio.
Basi vizuri. Nataka uhakikishe Unamvua vyeo vyote Semeni.
Ndio.
Katika imani yenu hasibaki na chochote.
Nasema mimi hilo linawezekana. Linawezekana nakwambia, sio nzi tu akipita angani. Sisi minzi akikanyaga chini hata apite hivi asimuone.
Wewe ndio ulimuunganisha hapa.
Kweli.
Na wewe ndio wakumtoa. Hakikisha hilo. Maonge, nakutegemea.
Sawa sawa. Sasa mimi nakuambia la mwisho. Huu ulimwengu wa kiroho huu sitaki Semeni aonekane hata kidogo. Hata kidogo, wala ajulikane tena kama yeye ni nani. Tumeelewana. Sawa? Sintokuangusha katika himaya ya Shemaonge, haangushwi mtu.
Safi sana.
Ndio.
Semeni ni mtu mbaya sana.
Amesababishia mengi sana mimi. Amesababishia makubwa mno. Yaani mimi nakuahidi. Nakuahidi. Yaani kitu nitakachokifanya. Yaani hata Mungu mwenyewe sijui kama atamsamehe huko aliko, sijui Mungu uko chini, sijui uko juu, atajua yeye, lakini nahakikisha yaani hata sisi mizi ile pale asiione akipita.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Sabrina, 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 Sabrina. Moyo kageuza bongo movie, kaweka waidi muone, kuonja adha ya tabu imebidi, kikombe hiki akinywe, usikate tamaa, amini kuna kesho, pambana, adui hatoki mbali. Sabrina, kikulacho lazima ni chako. Kama mji unapondwa mawe Madina, sembuse wewe Sabrina, kisa hatujui, shida hatujui, sababu hatujui, nini sasa hatujui. Adui hatoki mbali Sabrina, kikulacho lazima ni chako. Kama mji unapondwa mawe Madina, sembuse wewe Sabrina, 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 Sabrina.